Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Chake Chake ndugu Rashid Hadid Rashid wakati alipokuwa akifungua mkutano huku katika ukumbi wa baraza la mji Chake Chake. Ndugu Rashid amesema masheha na madiwani wana wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kukusanya kodi ili wafanyabiashara wasidorore kwa ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Tunajua kwamba katika maeneo yetu huko mitaani kuna mambo mengi, kuna mahusiano mengi yanayofanyika, kuna masuala mengi ya kodi. Sasa nyinyi masheha, ni wajibu wenu kushirikiana na wenzetu hawa wa TRA ili kuona kwamba kodi ile au mapato ya serikali yanaingia serikali ili kuendelesha shughuli za maendeleo. Wananchi wanapiga kelele mara nyingi kwamba barabara yetu ni mbovu, suala zima la vitu vya afya ni vibovu. Sasa tukikusanya mapato haya vizuri, tukienda vizuri, naamini kwamba suala hili au changamoto hizi zinazokabili suala la barabara, suala la maji yataondoka.
Wakizungumza katika mkutano wa kuelimisha masheha na madiwani kuhusu umuhimu wa kulipa kodi, afisa mdhamini idara ya kodi za ndani ndugu Hafiz Saleh Mohamed na afisa kodi kutoka TRA Unguja wamesema masheha na madiwani ni wadau wakubwa kwa jamii, hivyo ni vyema wakachukua juhudi za makusudi ya kuelimisha jamii ili wajue umuhimu wa kulipa kodi. Naye afisa elimu na huduma kwa walipa kodi TRA kwa upande wa Zanzibar Abdallah Sefu Abdallah amesema kuwa endapo wananchi watalipa kodi kama inavyostahiki itarahisishia serikali kutekeleza majukumu yake ya kimaendeleo.
Tegemee sana masuala kodi ambayo mwananchi au mkazi na asiyekuwa mkazi ambaye yuko ndani ya nchi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ndiye ambaye akilipa ile kodi ndiyo chanzo ambacho ni kikubwa, na serikali sasa hivi lengo lake ni kufikia huko kuhakikisha kwamba 100% ya mapato yake yanatokana nini na kodi.
Upande wa shiriki katika mkutano huo wamesema watahakikisha wanaitumia elimu waliopewa kuona kila mmoja analipa kodi kwa wakati ili kuweza kuipatia serikali mapato yake.
Tuna kila sababu ya kutoa mashirikiano yetu ya dhati kuyasimamia mapato haya na kodi hizi ili tuendeleze miundombinu yetu ya nchi yetu.
Kwa lengo la kukamilisha yale ambayo tulioambiwa, kuikamilishia serikali mapato, tukiamini kwamba mapato hayo ndiyo yanayotuendeshea mtandao mzima wa serikali.
Biashara na Uchumi, Sheikh Seif, ZBC.